Haleluya. Na nikakwambia sauti ya shetani ambayo haukuwepo kwa faida yako. Sauti ya shetani inakuja na jambo ambalo halikupi muda wala nafasi ya kuombea jambo hilo, ujue limetoka kwa shetani. Lakini jambo lilotoka kwa Mungu linakupa nafasi ya kuliombea. Hata unajua nikitoka hapa nitapanda gari, nitakwenda Dar es Salaam, kuna mtu ambaye nimemwandaa atanipokea, huyo mtu atanipeleka mahali. Yaani kila kitu kimeandaliwa kwa sababu ni sauti ya Mungu. Sauti ya shetani unaweza ukaenda kupanda kukata tiketi sasa hivi. Saa hizi sauti ya shetani, utakata tiketi na utaenda Sumbawanga, utajumua mipunga na utaingia hasara, kwa sababu ni sauti ya nani? Ya shetani. Haikupagi nafasi. Jambo lote ukiona halikupi nafasi limetoka kwa shetani. Jambo linalokupa nafasi limetoka kwa Mungu. Haleluya. Ninakufungulia kidogo uanze kujua moyoni mwako kwamba kumbe hili jambo ukiona limekuja lina haraka, mwambie huyo mtu, Bwana naomba stop, limetoka kwa shetani. Tumuulize Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiona jambo lina haraka halikupi nafasi, anasema mama usiniambie mimi ndo naondoka, utawaambiaga na watoto, ndo ujue limetoka kwa shetani. Haleluya. Jambo lolote lililo na haraka halikupi nafasi sio la Mungu. Haleluya. La Mungu linakupa nafasi. Unajua limetoka kwa Mungu. Unaliombea siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano Mungu anateremsha neno. Anakuambia Bwana, kuna mtu atakuja kwanza, subiri siku ya tano. Alafu huyo mtu mtakaa naye. Anakuonyesha Mungu anakupa amani. Haleluya. Kwa hiyo jua limetoka kwa Mungu. Nikafika maeneo nikakwambia hivi, ukitaka nitakuonyesha sauti zingine kama tatu nne hivi, alafu ndipo nikuonyeshe faida ya kusikia sauti na hasara ya kutokusikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sauti ya nia yako. Nikawa nimeishia jana kwenye sauti ya mwili wako. Sauti ya mwili kwanza nifafanue kidogo. Sauti ya mwili, mwili huu una sauti. Unaweza ukawa unazijua sauti tu zingine, lakini sauti, mwili huu una sauti. Mwili ukiingia sokoni unaweza ukatoka na kila aina ya nguo, rangi ya kila namna. Mwili unahitaji. Haleluya. Unaweza ukafika maeneo mwili unahitaji kula, mwili kwamba hii sauti ni ya mwili. Unaweza ukaambiwa atakuja kwenye ibada hii, umelala nyumbani unasema mimi siwezi kwenda, maana unavuta, unaona kitanda kizuri, unaona ni mwili. Haleluya. Roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Huo mwili ukienda sokoni, natoa mfano sana wa sokoni, ndiko watu wengi walikoharibu vitu, ndiko watu wengi mwili ulikowasumbua. Alienda kuuza maharage waliolima na familia, yani gunia mbili, lakini vitu navyorudi navyo sio jibu la nimeuza kiasi fulani. Yani unapokea mizigo mingine, ameenda na mzigo, anarudi na mzigo. TV ipo nyumbani, amerudi nayo nyingine, anasema nataka ile ukutani ile flat, nataka flat. We watu watatuelewa mwili nini, flat imekaa pale. Ipo nyingine, si kwamba hamna. Haleluya. Nikatoa na mfano mwingine hapa, nikasema kuna mwingine anaenda dukani, ameingia duka la vipodozi, alikuwa anapita tu, anaangalia tu, kaiona picha ya mtu amebandika pale pembeni kwenye mafuta, anaenda kubadilisha mafuta, na huko nyumbani yapo. Yaani anaanza kupaka mengine na nyumbani yapo. Haleluya. Nini? Mwili. Mwili huo una mambo mengi. Na macho pia yana sauti. Macho tu, achana na macho, ndio inayochukua taarifa. Sauti ya macho, kila kitu. Haleluya. Unapeleka taarifa kwenye mwili, sauti inatawala, unaharibu mahali, mambo yanaharibika kwa sababu ya sauti ya mwili. Kwa jua kuudhibiti mwili wako. Haleluya. Kwamba hii sio sauti ya Mungu. Mungu faida niongoze, nimeenda kuuza maharage, aniongoze kununua mawigi, aniongoze kununua miwani, aniongoze kununua masoksi hata kama yapo. Yaani watu wanaanza kununua vitu vya ajabu. Haleluya. Kuna nguo za ajabu mtu anaenda, yani wanasema hii unaijua hii nguo. Kuna nguo nilishangaa sana juzi. Wanaambia unaiona hiyo nguo baba, inaitwa jeje. Nikasema inaitwa jeje ndo nini? Yaani nguo jamani, yaani mtu ananunua nguo la ajabu. Nguo imeishia humu. Alafu kubwa iko hivi. Haleluya. Kuna suruali, yani hapa suruali. Huku kubwa iko hivi. Yaani mtu anasema hivi ninaweza nikapendeza zaidi. Anaanza tu mwili, hizo ni sauti.
Jua kudhibiti sauti zozote zinazotangatanga. Ni sauti, ukienda sokoni unadhibiti, andika unachoenda kununua. Ukikinunua saisha, anza kuondoka. Wewe unaenda tu samaki sijui nini bila mpangilio, kila kitu. Ukishindwa kujizuia mambo yako hayawezi kuwa sawa. Haleluya. Nini? Lazima ujue sauti. Kinachowaongoza watu, sauti ipi inayokuongoza? Sauti inayokuongoza ndio imekuweka level hiyo ulio nayo. Ndio sauti yako. Niko hapa, kuna sauti ambayo naisikiliza mpaka niko hapa. Haleluya. Kwa kuna sauti inayo control maisha yako. Ni ipi? Wengine mwili, yani mavazi yamejaa ndani, begi hili nguo za kwake, begi hili nguo za kwake. Hana kiasi. Sauti unayoisikia ni ipi? Unafanya uharibifu, fedha haiwezi kukaa, uchumi hauwezi kukaa, watoto hawezi kusoma, unategemea tu upande mmoja. Yaani kuna wamama ama kuna wababa kazi yao ni kuvaa tu. Yaani hata mngehangaika, yani shamba mnahangaika mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa nne mnavuna. Anawaza tu mawaksi ambayo yamejaa, anaona mwenzake anavaa vaa na anataka kavae. Haleluya. Yaani hawana kiasi. Sauti ipi inayo control maisha yako? Mwili ukitawala utajaza manguo kwenye mabegi, viatu, sijui nini, unakuwa hauna. Haleluya. Ni sauti nayo. Haleluya. Sasa ipo sauti ya nia. Hapo nilikuwa nazungumza sauti ya mwili wako. Sauti ya nia. Nilizungumza na sauti ya akili ya watu. Sasa huko tumetoka. Nimekuja kwenye nia. Sauti ya nia yako. Nia ina sauti. Kitabu cha Rutu. Nikakikurasa kamoja tu. Moja mstari wa 18. Anasema hivi: basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Aliacha kusema naye. Bwana Yesu asifiwe. Si umeona? Yaani kuna mtu anakuwa na nia kwamba hapa nilipo nataka nipoteze mtandao wa watu hao. Haleluya. Yaani ana nia. Huyo mtu ana nia ya kuachana na wewe. Hata ungejitahidi kumnunulia vya kumnunulia, hata ungejitahidi kumpeleka saruni, hata ungejitahidi kumnunulia hata nyumba, hata ungejitahidi kumnunulia hata gari, hata ungejitahidi kumsomesha shule anayotaka, yaani unayotaka kwamba labda hapa nitamtengenezea mazingira. Ana nia ya kuachana na wewe, anaachana na wewe. Nia. Kwa usije ukao unakuwa na nia ya kitu fulani alafu wewe unajua ni Mungu anasema. Kwa hiyo usijue sauti kwamba hii sauti ni nia ya huyu mtu, wala sio Mungu. Hii ni ana nia ya kutuvuruga, ana nia ya kufarakanisha, ana nia ya, yaani hata hapa tunasema hapa kwenye hili kanisa kuna watu wana nia ya kwamba nina nia ya hili kundi lisielewane, ana nia. Kwa hiyo hata mungejitahidi anaingiza kitu kingine, mnafikiri kinaisha, anaingiza kitu kingine, ana nia yake. Kwa kuna sauti. Kwa ile unakuwa unajua hii ni nia. Unajua sauti, kutofautisha sauti. Hii ni nia. Kwa nini? Hata kama tunaomba kwamba Mungu tunaomba tuvuke hapa, anainuka tu yeye, halikubali la Mungu, anasema tu la kwake. Ana nia yake. Ana nia ya kuvuruga kikundi hicho. Ana nia ya kuvuruga hiyo kwaya. Ana nia ya kuvuruga. Kwa hiyo usijuage sauti. Haleluya. Hivi hujaiona mtu ana kila kitu kwa sababu ana nia ya kutekeleza jambo mpaka alitekeleze tu, ana nia yake. Haleluya. Haleluya. Nataka ufunguke ndani kuanza kusikia sauti. Nilikwambia utasikia tu. Yaani usipofunguka kuzijua sauti hii ninavyokuambia. Yaani ukiingia tu kuomba ukiwa umeshika haya. Ukiingia tu kuomba Mungu anakuonesha kitu. Mungu anakusikilizisha kitu. Unataka kuombea hiki, anakuonesha cha kuombea. Nini? Kwa sababu wewe unatii sauti ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuzijua sauti, hii sauti ya nia. Nirudie kwenye nia hapo. Yaani kuna mtu unaweza ukamtengenezea kila kitu anacho, lakini ana nia ya kuachana na wewe. Ana nia. Hujawahi kuona kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya nia? Kumbe huyo mtu ana nia, amepata mtu yuko huko Shinyanga. Yaani hapa anafanya timbwili yoyote ile, ana nia ya kuachana na wewe. Ana nia ya kuvuruga. Mwingine ana nia ya kuacha shule. Yaani ana nia tu mtoto. Hujaiona hiyo? Nia yake ni kuacha, hata ungefanyeje. Nitoe tu mfano, kuna mtoto mmoja wa dada yangu, ni dada yangu wa nyumba nyingine.
Mimi nina ofisi pale Mbalizi, ninafundisha vijana ufundi wa magari na kutengeneza na kuendesha. Haleluya. Kwa hiyo kuna mtoto wa dada yangu, yani anania hivi ninavyokuambia hivi, yani dada yuko kumbembeleza usiku na mchana. Yani akaondoka pale kazini akawaambia wenzake nimefukuzwa. Anania ya kuacha, nimefukuzwa. Nikamuita nikasema, nani aliyekufukuza? Naomba niambie hapa, mimi ndio mwenye ofisi. Amekaa tu. Nani aliyekufukuza? Unaenda kwa dada unanichonganisha? Nani aliyekufukuza? Mimi dada zangu nawapenda na ndugu zangu nawapenda. Wewe ni nani aliyekufukuza? Amekaza nia. Nimeondoka, ameondoka, ameenda aliko anakokaa. Pale pale Mbalizi. Kule wakamshtukia. Wanasema ni mtu gani haendi kazini? Wakanitafuta. Bwana, huyu mtu mbona haendi kazini? Yuko huku, kuna nini huko? Nikasema yuko hapa, akasema yuko huko. Mimi nilijua ameenda kwa dada nyumbani. Kule hajaenda, ana nia ya kuacha. Nikasema kwa kuwa nazijua sauti. Hii ni nia yake. Dada huyu sitamsimamia na wewe usimsimamie, muache. Yaani afanye analotaka yeye mwenyewe. Anaamuka nyumbani, anakaa tu. Hana cha kufanya. Maana sisi tumemweka mahali hao anajifunza na wenzake. Anakaa tu. Maana sasa anakotaka kwenda tunamwangalia mpaka leo hii. Jana tumetoka kujadili atafanya nini, afanye yeye mwenyewe. Maana ukimsimamia kwa sababu ana nia, ukimgusa tu anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tuna macho ya ndani na masikio tunajua sauti, tumemwacha. Maana tunajua ukimgusa tu huyu hapa tunaweza tukamkuta hata Dar es Salaam anasema walilipiga. Haleluya. Kwa sababu ana nia yake. Mtu akiwa na nia ujue ni sauti. Haleluya. Aina ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna hasara ya kutokusikia sauti ya Mungu. Yona alipokuwa ameambiwa na Mungu mwenyewe, nenda Ninawi kahubiri Injili, akakaidi ile sauti. Alipokaidi ile sauti, nataka nikwambie hasara ya kutokusikia sauti ya Mungu. Alipokaidi ile sauti, alikutana na mambo mabaya. Kuna mtu mmoja anaweza kawa mahali hapa hasikii sauti ya Mungu, akafanya kwaya yote, kwaya kuu ikapata shida. Kuna mtu anaweza kukaa kwenye kikundi hiki cha praise, mtu mmoja tu asisikie sauti ya Mungu na watu wengine wakapata shida. Yona ona alivyowafanyia wenzake. Akaingia kwenye meli ambayo hajaambiwa aende kwa sababu ya kutokusikia sauti yake, sauti ya Mungu, akasababisha watu wapate shida sana. Waliingia sala, watu wametoka kufunga mizigo yao. Na wewe inawezekana unanisikiza na kunitazama, kuna mahali husikii sauti ya Mungu, unafanya wenzako wapate hasara. Haleluya. Usiwe wewe sababu ya kuwasikilizisha watu maneno yako ya akili zako, unawapachika watu. Tusiwahi kwenye morning glory, tusiende kwenye maombi. Usije ukamsikiliza mtumishi, usije ukasikiliza wale wanaojisema Bwana Bwana Bwana. Wewe usije ukawa mmoja wapo. Na unaponitazama na kunisikiliza, washawishi watu wamjue Mungu ili upate kuona kile Mungu anachosema. Wale wanaonizalia matunda, yani wanaonizalia matunda, hata itakuwa hata kabla hawajaomba nimewajibu. Itakuwa wanapowazawaza kitu nimewapa. Itakuwa wanapotaka kufunga safari nimewafikisha hata kabla wao hawajaingia kwenye magari. Nini? Kwa sababu namzalia Bwana matunda. Haleluya. Haleluya. Yona yalimpata mambo mabaya. Nataka nikwambie, hizo ni hasara ya kutokusikia sauti ya Mungu. Yona alisababisha watu waanze kumwaga shehena za mizigo. Yaani kwa sababu ya mtu mmoja kutokumsikia nani? Mungu. Mtu mmoja asije akasababisha wewe na wewe ukaingia kwenye huo mkumbo wa kutokumsikiliza nani? Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo Yona akawaingiza watu hasara kubwa. Ona unavyoweza kuwaingiza watu hasara. Kwenye ukoo wako unasikia sauti ya nani? Kwenye kanisa hili unasikia sauti ya nani? Mahali ulipo kazini unasikia sauti ya nani? Kwenye taasisi unasikia sauti ya nani? Mahali unapoishi sauti ya nani? Yona alisikiliza sauti ya mwili wake. Ule mwili akaanza kujihurumia. Nitasimamaje mimi jinsi nilivyo nikahubiri Injili? Kuna watu wamejihurumia, nakwambia hapa. Naongea na mtu anayenitazama mbali. Watu wanajihurumia. Ukisema neno la sadaka wanajihurumia. Haleluya. Kuirisha madhabahu anahurumia.
Madhabahu inayojibu. Siwezi nikasimama hapa, iko madhabahu inayofanya kazi. Kwa hiyo madhabahu lazima ilishwe, madhabahu lazima iheshimiwe, madhabahu lazima uitii, madhabahu lazima ujitenganishe na mambo fulani, kujitoa sadaka. Lazima uache na mambo ambayo wengine wanafikiri ni mazuri ya duniani, lazima uyapige stop. Ni sadaka ambayo ndiyo inayoachilia majibu ya watu. Ukisema neno wanasema ndio, ni kwa sababu ya kudhibiti mambo ambayo unasikia sauti ya Mungu kwamba hiki ni kizuri, unajua ni mwili wala sio kizuri. Hapa ni pazuri, unasema ni mwili wala sio pazuri. Ili nikupendeze Mungu lazima nijidhibiti, nijitoe sadaka ili mtu mmoja hapa Nzovwe apate kuelewa neno. Haleluya. Mwili umefanya watu wasitoe sadaka. Mwili umefanya watu wasimtumikie Mungu kwa uaminifu. Mwili mengine unapofanya sana kwa Mungu, Mungu anafanya sana kwako. Nini? Kwa sababu unatega sikio kwa Bwana. Haleluya. Mtu mwingine ambaye aliingiza hasara akafanya mpaka familia yake ikawa imeisha. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10 utamkuta mtu mmoja anaitwa Hanania na Safira. Hawa watu walikutana na nini? Sauti ya Mungu ilishuka kwa mtumishi wa Mungu aliyesimama akasema, jamani, ukiuza vitu vilete vyote miguuni pa mitume ili tupate kuwalea watu yatima, watu wagonjwa, wadhaifu, ili Mungu wetu ajifunue. Haleluya. Walipokuwa wakifanya hivyo, wanakuambia kanisa liliongezeka sana kwa sababu ya ile huduma waliokuwa wakiifanya. Lakini baada ya Anania na Safira wakauza vitu, mwili ukatamani, mwili una sauti, akasikia sauti ya mwili kwamba vitu vyote upeleke madhabahuni. Haleluya. Haleluya. Ninataka nikwambie, kuna wakati mwingine huwa tunaandaa mkutano na mke wangu. Tunaandaa mkutano na mke wangu. Lakini tunaandaa mkutano ada hatujalipa. Haleluya. Nataka nikwambie, yani usije ukawa unafikiri kuna vitu vingine vina gharama yake. Usione mambo mengine yanatendeka watumishi wa Mungu wakubwa wanaposimama, iko gharama nyuma yake wamefanya. Haleluya. Aliniambia mtumishi wa Mungu akawa anashuhudia tu, anasema usije ukawa unataka kujifananisha kama na watumishi wa Mungu. Sisemi kwa mabaya, kama wakina Katunzi, kama wakina Mwakasege. Usije ukawa unajifananisha unataka uwe kama vile vile, ikiwa hauko tayari kuingia gharama walizoingia. Akanipa mfano akasema, huyu mtumishi aliwahi kutoka kununua gari, yani gari mpya amenunua. Akasema hiyo gari sio ya kwako, naomba ukampelekee mtu fulani. Anakwambia ilibidi achukue funguo na iendesha na ipeleka, sasa bwana, mimi nimekupa hii gari. Yani gari, mtu ananunua gari ya milioni 30 anaenda kumpa mtu, ila na yeye hana. Usije ukafikiri majibu ya anaposimama mbele hapa yatafanana na wewe unayesema unajihurumia hurumia. Haiwezekani, lazima yatofautiane. Kuna gharama nyuma ya kitu kizuri. Haleluya. Nakupa tu mfano. Tunaandaa mkutano, tuko na hawa, tunaandaa mkutano Sumbawanga. Mkutano. Alafu mke wangu tunapiga hesabu tunakuta budget inagoma. Na washirikisha wenzangu budget inagoma. Na waambia lakini tunakwenda tu. Watu wako 17 inatakiwa wasafirishe kwa tiketi, kila mmoja anaenda na kurudi. Alafu ala asubuhi mpaka jioni, alafu siku 7. Unafanya kitu gani? Hivi unafikiri nyuma ya kitu kizuri kuna gharama zake? Tunapiga hesabu zinagoma. Mke wangu tunafanya kitu gani? Hebu tuuze na ile mahindi, uze na zile kuku tatu zilizobaki, ili tukamilishe habari za mtu mmoja yuko kule analia, ili tukapate kumuokoa. Nataka nikwambie, unaposikia sauti ya Mungu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Tunafunga safari, hao wenzangu wananiuliza inakuwaje baba? Anasema twendeni tu. Tunaenda shedi, tunajaza mafuta magari, tunaanza kwenda. Mke wangu tunapiga hesabu mafuta atakayotupeleka Sumbawanga na kurudi ni shilingi ngapi? Haleluya. Ninakushuhudia tu kusikia sauti ya Mungu. Kusikia ni sauti ipi? Mwili unatuonea, unaleta shida kwamba hivi ada sijalipa na ninakwenda kuhubiri kule, hakuna ninachokwenda kukipata, naenda kumtafuta mtu, roho ya mtu. Haleluya. Lakini unakuta mambo yanagoma, unashindana na mwili. Nasema mwili wangu nyamaza kimya, sikuja na kitu duniani na nitaondoka bila kitu. Hivi vitu vyote sina mali, mali zote ni za Bwana Mungu. Mimi naenda tu, watoto wangu wewe ndiye unayejua. Mimi sikuwaleta duniani, ni wewe uliyewaleta. Hata kama watashinda na njaa, ni wewe utakuwa umewashindisha na njaa. Hata kama sitalipa ada, ni wewe utakuwa umeshindwa nisilipe ada, wala sio mimi. Mungu, mimi ninaifunga safari. Haleluya. Siku moja sasa ndo tunaondoka. Anapiga simu mtu anasema simameni hapo hapo, simameni hapo hapo, simameni, maana ameona utayari Mungu, tunaanza kuondoka. Nashangaa mtu anakuja analeta shilingi 500,000 anasema naomba muende safarini mnakwenda. Tuko nao. Nasema mnaona muujiza. Tena natusimamisha, tuko benki kule chini ndo tunaondoka. Benki ya kule chini mwishoni kabisa ndo tumefunga mabegi yamejaa juu ya gari hiyo juu hivi.
Tunaanza safari. Haleluya. Nasema mmemwona Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ninapokuambia nimemwona Bwana katika kuisikia sauti ya Mungu, nataka na wewe ufungue moyo wako uanze kusikia sauti ya Mungu. Sasa kwa sababu nimekuambia mambo mengi haya, niende nikufundishe faida ya kusikia sauti ya Mungu, ili ninapoendelea tuendelee. Yeremia 7 mstari wa 23 anasema, lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mukaende katika njia ile yote nitakayo waamuru, mupate kufanikiwa. Kitakacho kufanya ufanikiwe ni kukaza kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo tutakapoingia kuomba, mwambie Mungu, nataka nijue sauti yako. Nataka Mungu nikusikie wewe na niwe mtiifu wa kufanya yale ambayo nasikia unasema. Iwe ni madhabahu imenena, nijue ni ya kwako sauti. Iwe ni mahali, nijue sauti yako na nijue jinsi ya kupambanua, ili Mungu nipate kunyenyekea na kutii na kufanya. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo faida yake ya kusikia sauti ya Mungu, anakuambia utakapokaza kusikia sauti yake utafanikiwa sana utakakoenda. Ni kusikia tu sauti. Kuna watu hapa hawatafanikiwa kwa sababu ya kutokusikia, na kuna watu kule wanakonitazama hawatafanikiwa kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu. Wamesikiliza sauti ya mwili, sauti ya nia, sauti ya akili, sauti ya vitu vya duniani wamesikia. Nataka nikwambie, usiwe ni mtu wa kusikia sauti za mambo ya duniani. Haleluya, haleluya, haleluya. Sauti ya mambo ya mwili yamesababisha watu, ndio maana unaona kumbi zimejaa sana, kwa sababu ni njia ya kuendea jehanamu. Mahali ambapo pana uzuri na utakatifu, watu wanakuwa wachache sana. Kwa sababu gani? Mahali hapo pana vitu kamili, hapana vitu vilivyochakachuliwa. Mahali hapo, yani huwezi ukakuta watu ni wengi sana. Kule kwenye mikumbi ya mipira, ona inavyojaa. Yaani watu wanajaa kiasi kwamba kama mimi mwenye njaa ya kuhubiri watu, yani naona kiu na shauku moyoni nalia, kwa sababu ninaona watu wengi wanavyoenda kuzimu. Hata katika kambi za kugawa mafuta ambapo hapana gharama ya kufunga na kuomba, watu wanajaa wengi sana, kwa sababu wanasikia mwili unahitaji vitu. Watu wanajaa kwenye kambi sana, kambi sana za mambo ya mwili. Yaani ukiona mahali panajaa watu wengi sana, mahali hapo uwe na viulizo. Uwe na viulizo. Kwa nini wamejaa? Watu wengi wameenda kujaa kwenye mafuta ya upako kwa sababu ni mwili ndio unaowaongoza. Ni mwili ndio unaowaongoza. Lakini kwa sababu ya hali ya maisha inayo imefanya watu waende kujichanganya mahali hapo. Nilifundisha huko nyuma. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, kumbi zimejaa sana za kugawa maji. Nilitoa mfano tu nikasema hivi inakuwaje kujihurumia? Yaani mhubiri amejihurumia, amefika pa mwisho. Mwili umesema. Anachukua gari, anakodi container, yaani fuso la shilingi kadhaa, anaenda kutega kwenye nani la maji. Yaani huo ni uvivu wa kufundisha, ni uvivu wa kuhubiri, ni uvivu wa kufunga na kuomba. Hajui mtume ni nani, hajui nabii ni nani, anaenda kutega ligari wapakie maji. Yaani maji, kuhubiri na maana amechoka. Pakia maji, twende weka hapo. Anataka kununua maji. Wananunua maji. Si watu wengi wanataka mambo ya mwili. Ni sauti hiyo ndo nakwambia sasa, zijuage sauti kwamba Mungu anasema Mungu ni roho na wote wamwabuduo inawapasa wamwabudu katika roho, sio katika vitu. Vitu tutaona vinatokea kutokana na vitu wanavyochokonoa rohoni, vitu wanavyotikisa rohoni, vitu wanavyotikisa kule kwenye madhabahu ya Bwana katika kiti cha enzi. Mwili unafanya yule mtu anaenda kutega gari, wanapakia maji, endesha dereva, hata pasipo na maombi, tega maji.
Jamani, nauza maji, nunueni. Wananunua, linaisha, anaagiza huko, tengenezeni mengine, haya yameisha. Ni neno la Mungu liko hapa kwenye Biblia. Umesoma wapi? Hata kama wewe unasema unayo maji mengi sana nyumbani, umesoma wapi kwenye Biblia kwamba yani Yesu tunasoma alikuwa anaenda katika mlima wa Mizeituni akifunga usiku, asubuhi ameshuka, na alikuwa anatoka mahali ambapo pana umbali wa kurusha jiwe, anatengana na kina Yakobo, anakaa, anaenda kwamba Mungu sasa kumekucha, nataka nianze kazi. Anaanza kufanya kazi ya Mungu. Yale mafunuo katikati ya ile safari alikuwa anamsikiliza Mungu kule mlima wa Mizeituni, akishuka na ameenda chini anatafuta. Biblia inasema alikuwa kila siku, kila siku akienda kulala mlima Mizeituni, na kila asubuhi tena alikuwa akiomba kibali kwa Bwana kwamba sasa anaanza kazi, anaanza kufanya. Wapi ilipoandikwa mafuta yalikuwa yanauzwa? Wapi ilipoandikwa? Hata kama Yesu alitengeneza tope, alikuwa anauza matope. Si angekusanya matope watu wanunuage? Haleluya. Uwe na masikio ya ndani. Ni sauti ipi inayokuongoza kwenda kwenye mafuta? Najua ulienda, lakini sasa sio kwamba ni wewe. Na wewe nakupongeza, ni shujaa. Ulikuwa kuna kitu natafuta. Na wewe nakupongeza tu, lakini nataka nikwambie palipo na ukweli ni hapa. Magotini pa Bwana ukienda, hakuna kinachoshindikana. Magotini pa Bwana ukienda, hakuna kinachoshindikana. Haleluya. Jua mitume wa uongo, manabii wa uongo, ndio nakufunulia. Yaani hao watu ni lete njoo, lete njoo, lete njoo, lete njoo. Hao uwe macho nao. Hata kama unanichukia rafiki yangu, nataka nikwambie hivi. Neno la Mungu wafundisha watu neno la kuwa watu watoke dhambini waende uzimani. Haleluya. Hilo ndio neno la Mungu tulioagizwa. Hujakuta agizo lolote mitume walipoitwa wale tanashara, kuna kazi walipewa ya kufanya. Kazi zingine hizi zimetoka wapi? Spare za kuwauzia watu zimetoka wapi? Haleluya. Sauti ya yule mhubiri anasikia fedha, atazipateje? Nitakaa auze. Wanaotafuta fedha nitakaa wafanye biashara. Haleluya. Ndio wameanza kufanya biashara madhabahuni, kuuza maji, mafuta. Nilikuwa nakwambia katika kitabu cha Yeremia 7 mstari ule wa 23. Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa pili. Biblia inasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kusikia tu sauti, haijasema utakapoomba sana. Sikiliza Mungu. Utakaposikiliza sauti yangu, baraka hizi zitaambatana na wewe. Zimeainishwa pale baraka tele. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na kijijini. Yaani kijijini na mjini. Utabarikiwa unapoingia. Watu wasiosikia sauti ya Mungu uelewe kwamba uendage kinyume chake, kwamba kumbe nisiposikia sauti ya Mungu sitabarikiwa. Haleluya. Yaani hili nalosema uendage kinyume chake. Utakaposikia sauti ya Mungu utabarikiwa. Lakini usiposikia sauti ya Mungu hautabarikiwa. Kwa kaza kuisikia sauti ya Mungu. Nimekuonyesha hizo sauti kwamba hii sauti sio ya Mungu, hii ni sauti ya mwili. Hii sio sauti ya Mungu, hii ni sauti ya watu. Hii sio sauti ya Mungu, sauti ya nia ya mtu. Hii sio sauti ya Mungu, hii ni sauti ya kwangu mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nimekuonesha faida ya hivi vitu. Ninakuonesha kwa sehemu kwa sababu kuna mahali tunakoenda. Siku zangu naona si nyingi sana ambazo tutakaa hapa. Haleluya. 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 Nataka nikuoneshe hizi faida ili ujue kwamba kumbe nikikaza kusikia sauti ya Mungu kuna faida ambazo nitazipata. Haleluya. Haleluya. Mithali 1 mstari ule wa 33. 1 mstari ule wa 33. Nikuonyeshe faida. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Atakayesikia sauti atakaa salama, hataogopa.
Kitu cha namna yoyote. Haleluya. Ukikaza kusikia nini? Sauti. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa waombee watoto wako wawe wanasikia sauti. Wakisikia hawataogopa wala hawataaibishwa wala hawatakutana na mabaya. Hata wewe na nyumba yako ukikaza kusikia sauti ya Mungu utapata hizi faida, utakaa salama. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo utakaa salama ukisikia sauti ya Mungu. Haleluya. Lakini kuna vitu vinavyokuja vinavyoleta ngome. Ngome ni ile sauti ambayo inakuzuilia usisikie sauti ya Mungu, ambacho kinazuia usisikie ushauri, ambacho kinakuzuia usisikie madhabahu, ambacho kinakuzuia usisikie watu wanapotaka kusema ambao wako karibu na Mungu. Kuna watu wako karibu na Mungu wa roho, sio kwa beti wote wako karibu na Mungu. Kuna watu ambao wanashuhudiwa kabisa wako karibu na Mungu. Najua huyu Mungu wake anaweza kajibu maombi haya, huyu Mungu wake anaweza kaninongoneza kitu, huyu Mungu wake kwa jinsi anavyomheshimu Mungu, hajichanganyi na dunia, hajichanganyi na waganga, hajichanganyi na vikao vya ulimwengu, hajichanganyi na vitu vya duniani hii. Huyu mtu bila shaka Mungu anazungumza naye. Huyo mtu hey, Mungu ameweka watu aisee. Kuna watoto wakikutana mambo ya duniani hawana habari. Nasemaga kuna mahali wanasemaga mtumishi, kwa nini anasema amekufa? Mimi nasemaga jamani, mimi nishakufaga zamani. Wanasema kwa nini anasema hivyo? Hivi mtu aliyekufa, si unaona wanachomaga tu sindano hivi hata hashtuki, si ndio? Wanachoma sindano hashtuki. Watu kipiga hivi hashtuki. Hata ukichukua upango ukikata hashtuki. Hata ungefanya nini hashtuki. Hata ungemuonesha kitu hivi hashtuki. Mimi nasema nishakufa zamani. Mambo ya duniani mimi nishakufa kwa mambo ya ulimwengu ya dunia. Haleluya. Nini nataka nikwambie? Kuna watu ambao wameshuhudiwa na Mungu. Nataka nikwambie mahali hapa watumieni. Wako watu Mungu ameachilia neema, haijalishi yukoje, huyo mtu ni Mungu amemweka. Wamejidhibiti na ulimwengu aise. Walishakufa kwa mambo ya dunia aise. Walishakufa kwa mambo ya mwili ya dunia aise. Hao watu ndio walioshuhudiwa na Mungu, ni sauti ya Mungu. Kuna watu Mungu ameweka hapa, hamuwatumii. Watumieni. Kuna watu wako hapa Mungu anateremsha sauti kwao. Hata kama unaona ni wanyonge wa namna gani, ndio nakufunulia macho sasa. Hao watu watumie tu, wana ajenda ya kwako. Hata kama wewe ni tajiri, lakini yeye sio tajiri, lakini nacho kitu cha kwako. Hata kama wewe una mafanikio sana, lakini yuko mtu yuko karibu na Mungu ambaye ameshuhudiwa na Mungu, haijalishi na vitu vya namna gani, hata kama yuko na viwango gani vya mafanikio ya maisha yake, lakini Mungu ameweka tu, amemchagua. Mtumieni, mtumieni. Unaponitazama na kunisikiliza, inawezekana hujasikia sauti ya Mungu. Nasema ni sauti ya Mungu. Huyo mtu mtumieni tu. Haina haja kutoka hapa kupanda magari kwenda Dar es Salaam, unaenda kutafuta upako kwa watu. Kuna watu wana upako wako hapa. Watumieni, wako hapa. Wako hapa. Haleluya. Ndio nakufungulia macho, yani nakufungua macho uanze kuona. Usiwe na jinsi unavyomthamini huyo mtu ndio viwango vyako vya kupokea uponyaji ulioko ndani yake. Jinsi unavyomdharau huyo mtu ndio viwango vyako vya kupokea kile alichobeba. Ukikiheshimu unapokea kwa heshima na kinatenda kazi kwa heshima na kwa viwango vya heshima. Ukimheshimu kwa viwango vya chini utapokea upako alio nao kwa viwango vya chini na utapokea uponyaji kwa viwango vya chini. Lakini ukimheshimu na kumuinua Mungu wake, hata akisema Bwana anafanya na anafanya na unaona matokeo, kwa sababu ya jinsi ulivyothamini kila kitu Mungu ameweka ndani yake na jinsi ambavyo umeisikia sauti ya Mungu inavyokupeleka ukafanya nini kwake, ndivyo utakavyopokea muujiza wako. Haleluya. Naomba kanisa tusimame. Neno la kuomba hapa, naomba Mungu niitii sauti yako, niijue sauti yako asubuhi leo. Usiwe na mambo, yani omba Mungu, na Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Nataka kuijua sauti yako, nataka niwe mtiifu, si mimi tu na watoto wangu, si watoto wangu tu, nyumba yangu yote ikutii, familia yangu yote ikutii, ukoo wangu wote ujue sauti yako, familia, kanisa hili lote lijue sauti ya Mungu, na wote wawe na utii, wote ambao wana sauti, ambao wanasikia sauti kama za kina Anania na Safira, wale ambao wengine wanakwenda kufanya mengine ambayo sio madhabahu iliyoagiza, wote wapate nini? Washindwe, ili neno lako litawale ndani yao, nao waingizwe katika kumjua Mungu wote. Sio wote tumefunga safari, wote tuko safari Moja. Wengine walikuwa wamefunga safari na Yesu kabisa, walioshuhudia miujiza na ishara, lakini bado wakawa wasaliti njiani. Nataka nikwambie hivi, omba Mungu ateremshe mafuta ili watu wote wawe na utii nami kwa uaminifu mbele za Bwana. Tunakwenda kuomba watu wawe ni watiifu. Yaani ukijua sauti ya Mungu, haleluya, ukijua sauti ya Mungu, ukijua sauti ya Mungu wewe umeshinda. Sema Mungu, nataka nikujue, nijue sauti ya kwako. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asubuhi ya leo tumesikia Yesu, ziko sauti nyingi, lakini sisi Yesu tunaomba rehema, tujue sauti yako, tujue sauti yako, tujue sauti yako, tujue sauti yako. Kanisa lako Bwana, tunatamani tukujue, tunatamani tukujue, sisi na watoto wetu, sisi na vikundi vyetu, sisi na viongozi wetu, sisi na kanisa letu, tunatamani tukujue, tujue sauti yako, na familia zetu, na viongozi wetu, na serikali yetu, wakujua wewe Bwana, wakujua wewe Bwana, tukujua wewe Bwana, tukujua wewe Bwana, tukujua wewe Bwana. Tunakuomba Yesu, kamata akili zetu, kamata akili zetu, kamata masikio yetu, kamata masikio yetu, kamata mioyo yetu, kamata mioyo yetu, kamata akili zetu, kamata akili zetu, kamata mioyo yetu, kamata mioyo yetu, kamata akili zetu, kamata akili zetu, kamata mili yetu, kamata mili yetu, kamata mili yetu, kamata mili yetu, kamata Bwana Yesu, tukujue kwa kina, tukujue kwa kina, tukujue kwa undani, tukujue jinsi ulivyo, tuijue sauti yako, tuijue sauti yako. Fungua masikio yangu, fungua masikio yangu, fungua moyo wangu, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu, fungua ufahamu wa kanisa hili, wa kanisa hili, fahamu zetu, fahamu zetu, fungua fahamu, fungua akili, fungua mioyo yetu, fungua mioyo yetu, masikio yetu ya ndani, masikio ya ndani, fungua masikio, fungua masikio. Bwana Yesu, tunakuomba. Mpazie Bwana sauti kwa muda mchache. Mwambie Mungu, nina nia mbele zako ya kutaka kukujua. Mungu, ninaomba, mpazie Bwana sauti. Naomba utiifu ndani yangu, si kwangu tu na kwa watoto wangu, watoto wangu na familia yangu, ndoa yangu, wazazi wangu, dada zangu. Naomba wawe watiifu hata kwa waume zao, hata huko waliko wawe wanatii sauti ya Bwana, hata huko mashuleni wao wanatii sauti ya Bwana. E Mungu, kanisa lako tukujua wewe, tutii neno lako. E Mungu, tunakuomba, huo udhaifu umetawala sana, kiburi cha duniani na mwili, e Yesu, vinatawala. Mimi e Bwana natamani kukujua, watoto wangu wakujue, familia yangu ikujue, kanisa langu likujue. Mimi mwenyewe nataka kusikia sauti yako unaposema nijue sauti yako, e Mungu, maana nikisikia sauti yako na kuitii nitakula mema ya nchi. E Yesu, ninakuomba, nataka nijue sauti yako. Fungua sikio langu, fungua sikio langu, e Bwana Mungu wa madhabahu hii, kanisa hili lisikie, kanisa hili lisikie. Fungua Bwana, sauti yako ipenye, sauti yako waijue. E Mungu, tunakuomba, achilia roho ya utiifu katika kanisa hili, katika kanisa hili likutii wewe, mabinti wakutii, vijana wakutii, wazee wa kanisa wakutii, madikoni wakutii, walimu wakutii, kamati tendaji ikutii. E Yesu, watoto wetu wa kanisa hili wakutii wewe. E Mungu, waitii na kuheshimu madhabahu yako. Tunatamani tukutii kanisa lako. E Mungu, naomba likutii Wewe, naomba likutii wewe katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana kwa damu ya Yesu, e Mungu, neno lako lipate kutimia katika jina la Yesu. E Mungu, kwa damu yako ya agano, nami naachilia muhuri wa damu yako katika maombi yao, katika maombi yao, masikioni mwao, naachilia damu ya Yesu. Kila ngome inayozuia wasikusikie, Bwana Yesu, naiachilia damu yako kufungua hizo ngome, kuziondoa hizo ngome kwa damu ya Yesu. Tunaondoa hizo ngome zinazozuia wasisikie kwa jina la Yesu. Nafungua masikio, funguka, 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 funguka masikio ya ndani, hata kule nyumbani, sikio lako lisikie Mungu, maana uko hapa ulipo kwa sababu ya kusikia sauti nyingi. Ziko sauti nyingi, hey Yesu, zinyamaze kimya. Hizo sauti zinawarubuni watoto wetu, hizo sauti ya vitu vya dunia zinawalaghai watoto wetu. Hey Bwana, zinavuruga hata mipango ya kanisa. Sauti nyingi tunanyamazisha hizo sauti, nyamazisha hizo sauti, nyamazisha hizo sauti, nyamazisha hizo sauti katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante mwamba uzima, katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai. Asante Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, na kutukuza kwa kuwa Bwana umefungua kanisa lako. Asante Bwana kwa kuwa umefungua madhabahu yako. Asante Bwana kwa kuwa umewafungua vijana, umefungua wamama hawa. Hey Yesu, nakushukuru katika jina la Yesu. Nami natangaza kwa jina lako hey Mungu asubuhi ya leo ya kwamba natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Na iachilia damu ya Yesu masikioni mwako, damu ya Yesu kwenye masikio ya watoto wako, damu ya Yesu kwa wazazi wako, damu ya Yesu kwenye hiyo huduma yako, taasisi, kwa kikundi chako, kwenye hicho kikundi chako. Na achilia roho ya utiifu na unyenyekevu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai wa uzima. Tumeuona mkono wako, tumeuona mkono wako. Asante kwa kutuhudumia asubuhi ya leo. Ni nani kama sio wewe? Ni nani Bwana wa majeshi? Ni wewe Bwana mtakatifu, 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 mtakatifu. Mungu, tumeuona mkono wako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna,
Yesu, sijaona mimi, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
hatujaona mwingine Bwana, wewe ni uzima wetu, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna,
Yesu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna
hayupo, wewe ni uzima wetu Bwana, wewe ni furaha yangu, wewe ni amani.
Sijaona Mungu mwingine, sijaona mimi Mungu mwingine.
Hakuna, hayupo kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe. Mshukuru Mungu aliye hai kwa kinywa chako mwenyewe. Mshangilie Bwana aliye hai, mshangilie Bwana amekufungua, mshangilie Bwana ametenda.
Yesu, wewe ni mwema.
Sijaona mwingine mimi, sijaona aliyenifikisha hapa leo, Sijaona aliyekufikisha hapo ulipo.
Yesu, wewe ni mwema. Wewe ni uzima Wewe ni amani yangu.
Sijamuona aliyekufikisha hapo ulipo.
Wewe ni kila kitu maishani mwangu.
Naona Mungu, naona Mungu, naona Mungu juu yako.
Wewe ni shujaa, wewe ni amani, wewe ni wokovu
Naona Mungu, naona Mungu hata kama kuna neno, hata kama kuna mambo unapitia, namwona Mungu tu, namwona Mungu tu katika kazi yako, namwona Mungu katika afya yako, namwona Mungu anakufungua, namwona Mungu anakufungua.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, umefanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya.
Mungu aliye hai. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mtakatifu. Funika macho. Bwana Yesu, nalitukuza jina lako linalozidi majina yote.